Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua kitabu kinachopendekeza namna makampuni ya ndani yatakavyoshiriki kunufaika kikamilifu katika uwekezaji wa gesi na mafuta. Kitabu kilichotungwa na Bi Neema Lugangira na kutoa rai kwa wananchi ambao wanaishi katika mikoa ambayo rasilimali gesi imepatikana kujiandaa kimkakati kuchangamkia fursa ya kibiashara ambayo itajitokeza.
Sekta hii itakuwa na fursa nyingi sana sana. Kwa hiyo ni muhimu watu wakajituma zaidi kuelewa kwamba sekta hii itahitaji nini huko tunakoenda, kwa maana ya kama wewe unatafuta kazi kwamba ni ujuzi gani utahitajika na ujue utaupata wapi. Kama ni mfanyabiashara unataka upate kazi za kutoa bidhaa au huduma, ujue ni bidhaa gani zinaweza kuhitajika, ni huduma gani zinaweza kuhitajika na kwa kiwango gani cha ubora, ili uanze kujiandaa kujenga uwezo wako wa kuzalisha bidhaa au kutoa huduma kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Na nilisema pia kwamba si sahihi tuyaambie haya makampuni makubwa kwamba yashushe viwango vyao vya ubora ili tu Watanzania waweze kupata kazi, lakini badala yake tuwe na mpango, na nimewasihi sana wenye makampuni haya kwamba wakubali kwamba wao na sisi tuwe na mpango wa kupandisha viwango vya watu wetu.
Awali akifafanua sababu zilizomfanya atunge kitabu hicho, Bi Neema Lugangira amesema lengo ni kuwafungua macho na kuhamasisha wawekezaji wa ndani kuchangamkia fursa ya uwekezaji katika rasilimali gesi na kuishauri serikali kutoa fursa ya upendeleo kwa wawekezaji wa ndani ili kuongeza ajira pamoja na pato la taifa.
Nimesuggest vitu vingi kwenye kitabu, lakini kikubwa ni kwamba ni muhimu kwanza sisi wenyewe wa Tanzania tuwe tuna kiu ya ujuzi, tutafute kuelewa hii sekta ni nini, haya makampuni yanahitaji nini, ili tuone mapungufu yetu yako wapi. Vile vile tutafute ni jinsi gani tutakavyoweza kuziba yale mapengo. Hiyo ni kitu lazima tufanye kabla hata ya kuanza kusaidiwa, kwa sababu utasaidiwaje kama na wewe mwenyewe hujaanza kujisaidia?
Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi amesema ili kudumisha amani na utulivu, wananchi wa Tanzania hawana budi kushirikishwa na kunufaika na uchumi utokanao na gesi ya mafuta.
We want to have a win-win situation where the foreign investor will benefit and the local investor will benefit, and we shall all laugh because they're all benefiting. So my call on the foreign investors, my call on the private sector, my call on the government is to share this dream of effective local content policy, so that at the end of the day, we can say we are all happy. The foreign investor and the local business community and the local Tanzanians.
And the third area, which is closely related to it and also what was mentioned by Dr. Mengi, is the contribution of UK companies. Now, we're delighted that BG Group, and also Ophir, another British company, are playing a key role in the development of the gas industry in close association with their partners Statoil and ExxonMobil.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.